Nilikuwa napendelea naweza kuwa msanii, lakini muda ndo siku napata muda kuandika mwimbo, kufanya kingine, lakini
Hiyo mic yako itie hapa ili kwamba anayekutazama akupate vizuri. Kwa hiyo kazi ya usanii pia umewahi kujaribu.
niliwahi kujaribu.
Ni nani ambaye amekuvutia sana katika kazi ya usanii mpaka ukapenda kujiunga?
Hao Honore Barzak.
Honore Barzak huyu? Wow, big up sana Papa Barzak. Naona mambo sio mabaya. Nirudi kwa Papa Sajay. Papa Sajay, hebu tuambie hapa Raleigh unajishughulisha na nini sana?
Labda tuseme kwa sasa hivi Raleigh mimi ni tuseme bado niko shule.
Ndio.
Pia nacheza mpira, lakini siwezi nikasema kwamba mpira ndo kazi yangu, hapana.
Ndio kazi ambayo inakuchukua sana.
Yeah, kwa sasa hivi mi na focus shule, so sijui ni kitu gani sasa hivi naweza jishughulisha nacho.
Ndio.
Lakini mimi nakaa behind the camera nikiwa kwenye Dope News TV, so nitasema hiyo ndo kabisa nani yangu, yeah.
Ndio kazi yako kubwa sana. Ndio. Huyu ni ndugu Sajay anasema kwamba mara nyingi huwa anakaa pale nyuma ya kile kitu ili kwamba tusogeze mbele zako.
Kabisa. Ndio.
Sasa lakini anasema yeye ni mwanachuo bado ameng'ang'ania kalamu, lakini tukikuangalia baba, bonge kabisa.
Chuo kunaenda watu gani? Chuo kunaenda watu gani? Wakubwa.
Wakubwa, yeah.
Yeah. So mimi si mtoto, siwezi kuwa nani tena hiyo shule ya kawaida. Lazima niwe chuo baba.
Bwana, jamaa yuko chuo, sio sekondari, yuko chuo. Sawa, Papa Sajay, hebu tuambie nini ambacho unaweza ukasaidia watu. Tukisema nyumbani, nyumbani ni wapi?
Wow. Kwanza ninavyoelewa kwamba nyumbani si pale ulizaliwa, kama alivyosema Bwana Honore. Ulipozaliwa sio nyumbani, so ila kule kwenye mababu zako huko ndo nyumbani.
Ndio.
Lakini pia tujue kwamba wamesema pale ulipo ndo penye roho yako ipo, so nafikiria zote bado zinaendana. So nyumbani kunaweza kuwa ni pale umezaliwa ama pale ulipo ama pale umetokea. So tuseme ni kuna nani tatu za kutafsiria nyumbani ni wapi.
Ndio.
Hivyo ndo ninavyoelewa mimi.
Kwa hivyo kwa upande wako nataka kusema kwamba pale ambapo mababu zako wametokea ndo nyumbani.
Okay.
Inawezekana kwa umezaliwa Marekani, lakini historia yako kwenye ukoo wako imeanzia Canada, huko ndiko nyumbani kwenu.
Ndio.
Asante sana. Nirudi kwanza kwa kaka Shabani. Kaka Shabani, hebu tuambie kidogo. Hivi ukiulizwa nyumbani kwenu ni wapi, utasema ni wapi?
Ni kule babu wangu nza babu wangu alipozaliwa.
Ni wapi? Katika Kongo.
Kongo. Yeah.
Kongo umewahi kupafika au unapasikia tu?
Nimeshawahi kufika Kongo.
Umefika gani ile?
Zone ya Fizi kule.
Oh, okay. Okay, amefika tarafani Fizi. Sehemu gani ile?
Isha kwa muda mrefu sana sasa nikakumbuka.
Ulifika na umri gani?
Nilikuwa na miaka
Au ulikuwa umebeba kioo hapa? Poa sana kaka Shabani. Hivi kama mtu akikwambia kwamba uchezaji wako wa soka tunataka uichezee nchi yako ya asili na ile miundombinu, utakuwa tayari kwenda?
Ya, nitakuwa tayari.
Hauoni kama walio wengi wanabadili uraia kwa kuona kwamba mazingira ya kule nyumbani si sawa sawa?
Mimi siwezi nikabadilisha.
Nafikiri wengine vipaji vimekufa kwa sababu ya miundombinu ya nyumbani.
Mimi sidhani.
Kweli?
Yeah.
Okay, Papa Barzak, nimesikia kwamba unaweza ukaimba.
Yeah, mimi naimba
Unapiga gospel au?
gospel ya.
Wow. We mmoja CEO Dope News TV, we mmoja kwenye uimbaji. Ndio. Hivi katika uimbaji wa gospel kuna mafanikio yote ambayo umeshapata?
Kuhusu mafanikio ni kusema kwamba kwanza mafanikio yangu ni uhai wangu, kwa sababu bado ningali hai. Hiyo ni mafanikio makubwa sana kwangu.
Ndio.
Na nafurahi sana kabisa kila mara naona wapendwa wenzangu hapa tuko nao karibu nini kila muda. Hiyo ni furaha kubwa sana kwangu. Na kusema kwamba mafanikio kuhusu kama vile fedha au mafanikio mengine mengine tofauti na kujulikana kwenye mitandao na vitu vingine tu tofauti, lakini mafanikio ya fedha bado. Ila akifikia itakuwa hivyo ya.
Okay. Ndio. Hivi niulize kwanza, katika kazi yako hii ya muziki una matarajio gani? Unataka kuishia hapa Marekani tu au unapanga kuhamisha vitu vingine kule nyumbani?
Mimi ni Mkongomani halisi 100% like kama hivi ninavyovaa t-shirt yangu hapa kuonyesha kabisa mimi
Kongomani kabisa.
siache asili ya nyumbani.
Ni Mkongole.
Yeah, ni kusema kwamba mimi hapa siishi miaka yote. Itafikia kipindi na hatua nitahama kule nyumbani, nitarudi nyumbani. Nikirudi nyumbani, yani hapo hivyo nitahamisha kila kitu na muziki wangu nitakwenda kufanyia kule nyumbani.
Kwa hivyo mpango wako ni kwamba utahamia nyumbani wakati ukifika.
Yeah.
Okay. Hivi kuna nani ambaye alikusukuma sana au ni wito wako tu katika kazi hii ya uimbaji wa muziki huu wa gospel?
Nikisema kilichonisukuma ni story kubwa sana, yani ni story ndefu sana, kwa sababu tukiangalia kambini watu wengi kama mimi hapa hivi nilikuwa na sali sana mpaka kwenye vyumba vya maombi kambini nilikuwa naenda kwa sababu nije tu Marekani, na ndoto yangu ilikuwa sema kwamba nikifika tu Marekani nitafanya kitu kimoja, yani mpaka yani ili nimfurahishe Mungu kwa sababu amenifanyia kitu ambacho mimi nakipenda. Yeah.
Okay. Kwa hivyo ule msukumo kutoka moyoni na kipaji ambacho Mungu amekupa kimekusukuma kwamba ufanye kitu kizuri.
Yeah.
Lakini kwa kuangalia hali iliyopo nyumbani, unaamini kwamba hiyo kazi yako kweli kule itaendelea au ndo itakuwa imekufa zaidi?
Kitu hakiwezi kufa kama unajishughulisha nacho sana, kama vile
Lakini tunaangalia mazingira pia yanaweza yakaua kipaji ulicho nacho.
tuangalie mazingira. Ukisema mazingira, Afrika tuna kila kitu. Kama vile kule kwetu Kongo kila kitu kipo. Kama vile tunaangalia katika wasanii ambao wako kule Tanzania wa gospel, naweza sema kama vile Rosa Mwandu, Bahati Bukuku, Boni Mwaitege, Ambwene Mwisonge, ni wengi sana na wanajishughulisha tu na kazi yake ya gospel na kazi zao zinaenda vizuri. Tuangalie hivyo zinaenda vizuri tu, sio kwamba eti kwamba kweli hapa kila kitu kipo hapa Marekani, lakini kule nako vitu vipo, maana vinauzwa nini. Na kusema ni kwamba eti soko inaweza kapungua kidogo kwa sababu ya kuangalia, unaweza peleka mzigo wako katika soko, hapo unaweza kuta unaweza kuwa unapata kama vile kwa wiki moja unaingiza hata kama $700, lakini kule ukifika kule unaweza ingiza tu pesa ndogo sana zaidi hapo, kwa sababu hii ni dola na kule ni nani nyingine ya.
Ndio, nitarudi kwako. Papa Sajay, tuelezee kwanza changamoto ambazo unakumbana nazo unapokuwa katika harakati zako za ku shoot video na mambo mengine katika kazi hii ya Dope News TV.
Okay, asante tena. Kwanza kabisa niseme kweli na face changamoto nyingi nikiwa behind the camera, because nikisema kwamba ni mimi natengeneza video za Dope News, ni kwamba kuna kazi za kuedit.
Ndio.
So na kila ninapokuwa behind the camera kweli na face challenges ambazo labda naweza kuwa nilikuwa nimeedit ama nilikuwa nikishoot video alafu nimetumia memory ambayo ni tofauti na ile yenye nilikuwa nayo. So nikifika nyumbani nakuwa naangalia kwamba oh, hii ndo yenye nilinani nayo, yenye nilishoot nayo, na hii ndio ambayo sikushoot nayo. Na pole tena kwa Kiswahili, maana Kiswahili changu nakuwa nachanga.
Na ni kawaida sana. Hiyo ni kizazi sana hiyo.
Nachanga Kiswahili maana sikutokea Tanzania kwenyewe, ila niliishi Tanzania.
Inaeleweka kabisa.
So Kiswahili changu ni kwamba nakuwa nachanga na cha Kenya, so mnielewe tu hivyo.
Asante sana. Bwana, sisi tunasema kwamba tupo live Dope News TV. Hii ndio crew nzima ya Dope News TV na tunakualika kuungana nasi katika kipindi chetu cha leo ambapo tunakwenda kuangalia umuhimu wa kazi unazozifanya hapa. Je, tukizihamisha kuzipeleka nyumbani tutaweza kweli? Mafanikio tutapata kama yale ambayo tunakwenda kuyapata hapa? Tunakualika kushiriki kwa kuandika SMS yako, tutakwenda kuisoma hapa ili kwamba tujue mchango wako wa mawazo kwa kila ambacho unakwenda kukitazama na kukisikia kutoka kwa wapendwa. Ndugu Shabani, nafikiri kazi ya mziki na kazi ya soka ni vitu ambavyo vinakuwa vinazingirwa sana na kina dada, na unasema malengo yako ni kwamba siku moja ujiunge katika ujenzi wa taifa letu la Kongo. Sote hapa pamoja kwamba CEO ndo ameingia sana in deep mpaka na imeenea ile. Big up sana Papa CEO.
Si Honore.
Imekaa njema. Papa Shabani, hebu tuambie changamoto za kina dada. Mic yako iweke kwanza sawa.
Iko sawa hivi ya.
Tuambie changamoto za kina dada ni vipi? Hawa kurudishi nyuma au ndo unaona kama kawaida tu?
Naona kama kawaida, maana kama mimi akina dada sikuagi nao sana sana vile. Kwaga mbali sana nao.
Lakini sisi tunaamini kwamba soka na kina dada, mtu na maji.
Tunaweza sema huko hakuna mashabiki kama hapa kwetu hakuna mashabiki, like tuko hivyo hivyo, tunaenda tunacheza mechi tunarudia bila mashabiki.
Sasa lakini si wanakuwa wanakuona, si umesema tayari kiwango kimeshakuwa, timu yenu ni kubwa, wanakuona.
So, kama wananiona wananiangalia kwenye video kwenye wapi, lakini sidhani kama wanakuwaga wananiona.
Hivi unaamini hakuna mtu ambaye yuko nyuma kule ambaye waga anasema msiniuie?
Hakuna kabisa.
Kizazi sana. Bwana, hebu tuambie kitu kimoja. Unaamini huo mpira utakufanikisha kujiunga katika ujenzi wa taifa la Kongo? Maana tuko nyuma.
Naamini kabisa, naamini.
Mipango yako ni ipi ili kwamba siku moja ufikie pale ambapo unafikiria?
Bado sijapangilia chochote kile, ila bado najifikiria kama naweza kwenda kuchezea Kongo, naweza kwenda kuchezea wapi, lakini ninavyofikiria mimi nitaenda kuchezea Kongo.
Kwa sababu ndio nchi yako ya asili.
Yeah.
Na wale wanaosema kwamba Kongo miundombinu inakuwa iko chini sana. Hii unaisemaje hii?
Kongo iko chini sana.
Kwamba hamna maendeleo.
Nafikiria Kongo iko chini sana, lakini sikuwagi nafuatilia vya Kongo sana.
Sasa wewe si Mkongomani bwana.
Mimi ni Kongomani, lakini sikuwagi nachukulia, nichukulie muda sana hiyo nafikiria ya Kongo, hapana.
Sasa huwa unaangalia vya wapi sana?
Au unipe ya Kitanzania, unipe Diamond, unipe Honore Barzake, ndio nakuwa nachukulia.
Sasa wewe Mtanzania Mkongo bwana, ha? Wewe ni Mtanzania ni Mkongo bwana. Bwana Kongomani mnatutazama, ndugu yetu hapa Mkongo, lakini biashara yote Tanzania. Pole sana papa Shabani.
Asante sana.
Ndugu Barzak, hebu tuambie kidogo. Tumesema nyumbani ni kule ambako historia ya ukoo wako imeanzia.
Yeah.
Na walio wengi hapa historia yetu imeanzia Kongo. Wale ambao wanawekeza hapa Marekani na wanajua ukweli kwamba kuwekeza kule nyumbani ni vizuri zaidi, unaweza ukawashauri nini?
Yeah. Okay, asante sana. Cha kuwashauri hapa niseme tu kwamba kuwekeza hapa haijawa kosa kwa upande mmoja na ni kosa kwa upande mwingine. Kwa upande mmoja kuwekeza hapa ni faida kidogo. Nisema faida kidogo, mnielewa. Faida kidogo ni kusema kwamba eti unaweza ukazaa watoto hapa. Watoto wako wanaweza kukua kama vile umeshalipia nyumba yako kama vile miaka ni ya kulipia miaka 30 lakini umeshalipa miaka 17. Hiyo ni faida kwa watoto wako, watakuja tu kulipa miaka mingine kama ambayo itakayobakia, kama itakuwa 13 I think. Sijui. 13 ya. So hiyo itakuwa ni faida kubwa sana kwao.
Ndio. Lakini sasa kuna umuhimu gani kuwekeza katika nchi ya kigeni na huku unajua nyumbani ni wapi? Kuna umuhimu wowote hapo?
Ndio hapo nasema kwamba inaweza kuwa faida kwa watoto wako, lakini tena ni makosa sana kwamba vile nikikumbuka mwaka 2015 Tanzania, mimi niliishi Tanzania sana. Mwaka 2015 Tanzania, sehemu zile ambazo zilikuwa zinaendelea sana kama vile Kigoma, Dar es Salaam, Dodoma, Wakongomani wengi sana, yani sema wale ambao walikuwa wanaenda zurura, wanaenda jenga manyumba katika mikoa mbalimbali pale Tanzania, walifukuzwa. Walisema eti kwamba uende nyumbani kwenu, hapa si kwenu. So muda ni muda, unaweza kufukuzwa hapa ulipo. So usitegemee sana kuwekeza hapa kwa sababu haina faida yoyote, kwa sababu mgeni, wanasema mgeni sio mwananchi. Muda ni muda, unaweza kufukuzwa, na kama unakataa kwenu wewe ni
Ni mtumwa.
hivyo hivyo ya.
Ndio. Nimuulize kwanza kaka Sajei.
Yeah.
Ndugu Barzaki anasema kwamba tuwekeze nyumbani kwa sababu mgeni ni mgeni tu. Unaweza ukatutajia madhara ya mtu kuwekeza katika nchi ya kigeni? Yale ambayo pengine unayaona, ili aliko sawa, ili aliko sawa,
Yeah, nafikiri kusema ukweli kwamba kuna madhara kabisa ukiwekeza nchi ya kigeni, na kama alivyosema pia kuna umuhimu wake. Tukisema kwamba madhara ya
ya kuwekeza katika nchi za kigeni.
kuwekeza katika nchi za kigeni, nafikiria kwamba kuwekeza nchi ya kigeni, madhara ni hiyo tu aliyosema kwamba unaweza ukafukuzwa wakati wowote na ukapoteza kila kitu chako.
Ndio.
Lakini nikifikiria kwamba eti kuna umuhimu, kweli kuna umuhimu pia. Tena Honore amepitilia hivyo hivyo, amesema kwamba kuna kizazi chako ambacho kitakuwa kimeishi hapa kijui nyumbani, ila utawapa story nyumbani ni sehemu fulani, hauna chochote nyumbani huko, Wale waliokuwa hapa ndio watafaidika.
Ndio.
So kama una kitu hapa, watoto wako kama kizazi chako kipya hakitokuwa na sehemu ya kuishi. So umuhimu wa kuwekeza hapa ni kwamba unawekeza kwa ajili ya kizazi cha kesho, sio kwamba unawekeza nchi ya kigeni kwa ajili yako. Wewe unawekeza nyumbani kwa ajili yako, wala uwekezi kwa ajili ya watoto ukiwekeza nyumbani. So nafikiri ni hivyo tu.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, nafikiri mnafaidika vya kutosha kutoka kwa vijana wenzetu. Sisi wote bado ni vijana, lakini tunataka kuona umuhimu wa nyumbani na madhara ya nchi za kigeni. Kwa hiyo nirudi kwanza kidogo kwa Papa Sajei. Niseme kwamba nimeelewa vizuri, lakini sasa kuna wale wengine ambao wanajua kweli. Mfano, sisi wote hapa tumetokea nchi moja, tumetoka kule DRC.
Ndio hivyo.
Sasa unajikuta mtu kama mimi au ndugu yangu Shabani hapa, samahani ndugu Shabani, hata kama sio hivyo, natolea mfano tu. Mtu unakwenda kuwekeza Burundi, wewe ni Mkongomani, unajenga Burundi huko Marekani katika nchi ya kigeni, wewe ni Mkongomani, unakwenda kununua uwanja Burundi, unajenga kabisa, unamaliza. Hii nayo inatusaidia nini? Anadai kwamba ni Afrika, ni Afrika. Sawa, lakini bado umejenga Burundi. Hii nayo unaweza ukaelezeaje? Ina faida kweli?
Sawa, tujue kwamba ni Afrika kweli, na tukiwa Afrika kuna nchi tofauti. Afrika ni bara na kuna nchi tofauti tofauti.
Ndio.
So nikisema kwamba nimejengesha nchi nyingine tofauti na nyumbani, bado ni kuwekeza nje, sio kuwekeza nyumbani.
Nje. Nyumbani.
So navyojua nyumbani ni kule ambako ukoo wako umetoka. So ukiwekea sehemu nyingine bado uko nchi ya kigeni.
Ni kama bado umeweka ugenini tu.
Ni sawa na vile uko Marekani, unawekea tu Marekani.
Asante sana. Nafikiri watazamaji watakuwa wamefaidika vya kutosha. Tunakualika kuandika komenti yako. Wewe achia mawazo yako kwa kile ambacho unakwenda kukitazama na kukisikia, kwamba wewe upo Marekani unasema kwamba mimi ni Mwafrika na unajidai mbele za watu. Poa. Sisi sasa hivi wenye nguvu bwana wanatusumbua.
Sio kwamba kwa nguvu.
Sawa, wametutawanya kabisa.
Ya, hawana nguvu hata kidogo.
Unaenda kujenga,
Yeah.
Niwe ni nguvu.
nitapata faida gani wakati bado nina miaka 30 Marekani, ninajenga kule nyumbani, ukoo wangu pengine walio wengi hawapo pale, wapo katika nchi zingine za kigeni, wamekimbia hali iliyopo kule kwa sasa. Lakini nikabahatika nikajenga au nikaweka vitega uchumi, mfano nikanunua magari, nikawa nafanya kazi kule.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ina faida gani wakati naweka katika nchi yangu ambako hakuna ndugu yangu ambaye anafaidika? Hii inasaidia nini?
Kwanza hiyo niseme kwanza, asante sana. Kwanza hiyo ni faida kubwa sana kwako wewe mwenyewe na familia yako ambayo umeiacha kule nyumbani. Kusema kwamba wao wanaweza kuwa wanafaidia ile kazi ambayo utakuwa unajengesha kule nyumbani, hauwezi kupatia mtu mwingine kazi. Ni lazima utampatia ndugu yako.
Ndio.
Na utakuta ndugu yako alikuwa hana kazi. Yaani hapo ni kama vile umempatia ajira ambayo inamsukuma na yeye ile siku, yani siku ziende vizuri.
Kimaisha. Ndio.
So yeah. Yani siku zinaendelea vizuri kabisa kia Mungu.
Anasahau kama njaa ipo.
Yaani njaa imeisha kama vile ako Marekani na yeye. So na faida nyingine ni kusema kwamba wewe uko hapa kama nilivyosema mwanzoni. Mwanzoni nimeongea kwamba unaweza ukafukuzwa hapa. Unaweza ukarudi kule nyumbani kwa sababu utarudi kwanza kwa furaha, yani hauna huzuni wowote ule kusema kwamba eti mimi nina kwangu, nina vitega uchumi vyangu. Hata ukifika kule utapatia familia taabu kusema eti kwamba nitafutie nyumba nifanyie hivi na hivi. No. Yaani unafika kule, unafika mpaka nyumbani kwako. Sio kwamba eti unafika kwa jirani au kwa ndugu, hapana. Kwa sababu unajua katika familia ukiwa mtu ambaye unajiweza kidogo, mtu unaonaga kama wewe ndio mkubwa hata kama wewe ndio mtoto. Unaona kabisa uko kwenye kiwango cha juu sana. So nasema hizo ndo faida, na ni faida kubwa sana kwa wale ambao wako kule nyumbani unawapatia kazi. Ndio.
Lakini ni kubane kwanza hapo hapo.
Yeah.
Wapo watu ambao unapochukua kitu ukawekeza kule nyumbani, alafu ukamwambia simamia,
Aha.
ni kama vile wanakomoa wale ambao wako katika hizi nchi za kigeni, hasa hasa kama hapa Marekani.
Aha.
Hawa nao na wafasiriaji hawa, nafikiri wengine wanaturudisha kabisa. Hii nayo si hasara hii ya kuwekeza nyumbani?
So Hiyo sio hasara, sababu ni kuangalia kwanza ni nani unampa kazi yako. Kwa sababu unajua tabia ziko tofauti tofauti, kila mtu ana tabia yake.
Tofauti tofauti. Lakini pia samani kidogo, lakini pia kaka Barzak, lakini pia ukimpa mdogo wako anasema nakula ni mali ya kaka yangu.
Aha. So mimi siwezi mpatia mdogo wangu kazi kama mnajua kabisa akili yake ni mbovu. Ni lazima nitafute hata mjomba, kwa sababu wote ya, kwa sababu aweza akala.
Sasa mjomba wako atakula.
Tuangalie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja, right?
Ndio.
Nikutafsirie. Unaona kazi ambazo ziko nafanyika kule ni watu wa kule wanakosa nini malengo ya ule ndugu yao ambaye yuko huku.
Ndio.
Unaona kabisa wewe unawajengea wao. Ile sio faida yako kwa miaka, kama itakuwa miaka 20 mbele. Haitakuwa ni kwamba eti unafaidika wewe, ni wao ndio wanafaidika. Hata kwenye nyumba wao ndio wanaweza wakakaa.
Okay. Kwa hivyo labda nikusia hapo alivyosema, anasema kwa hivyo nataka kusema kwamba unaweza ukaambia mtu lengo lako nataka kujenga ili iwe hivi, lakini mwisho wa siku bado anakudouble cross, anasema kwamba eti si ni vya ndugu yangu, kiharibu ni kawaida.
Ngoja nile.
Okay, ni kawaida kweli.
So hakuna mtu ambaye utamwamini, si ndivyo?
Okay, ni hivi right? Tunatoka kule nyumbani tunafika hapa, tunajua ni mtu yupi aliye mwema kwangu kwamba kwa kusema kwamba eti huyu aweze kanifanya kitu chochote. Unamwamini. Hauwezi kwenda patia mtu ambaye una.
Pia wamesema kwamba kikulacho kinguoni mwako.
Sawa.
So unaweza ukaamini mtu lakini sio hivyo unavyomfikiria wewe.
So ndio hivi ninavyosema hapo kwa sasa hivi, kusema kwamba eti kumpatia mtu kitu ni kwanza umchunguze yukoje.
Sawa, lakini Papa CEO, mimi narudi hapo hapo.
Yeah.
Mtazamaji wetu nafikiri na wewe pia unasikia mjadala ambao unaendelea, una haki ya kuchangia.
Yeah.
Mchunguzaji mtu ambaye
Unaweza ukachangia.
Muda kwanza ndio hapo
hauko naye
Papa Barzak, sisi tupo Marekani, wengine tumekuja vijana wadogo, hatuna historia ya wanafamilia.
mbali.
Yeah.
kabisa.
Nichukulie kwanza wale vijana wadogo ambao wamekuja. Amesoma, akafanikiwa, akafika mahali ambapo niseme kila kitu kimekuwa sawa.
Uh-huh. Yeah.
Akapata kazi. Anapata hela yake nzuri. Anataka awekeze nyumbani kulingana na historia vile alivyoipewa ya nyumbani. Sawa?
Yeah.
Sasa baada ya kuwa amewekeza kule nyumbani, atampa nani? Na wakati wale watu hawafahamu, anahadisiwa tu.
Kuhadisiwa, kwanza niseme kitu kimoja ni kwamba wazee wetu ambao wametuleta huku ndo wanatupotosha. Wanatupoteza kwa wakati mmoja.
Sasa subiri kwanza kabla hujaingia huko.
Yeah.
Yule ambaye ameletwa ni kijana mdogo, amefanikiwa kupata hela.
Na
Na ameambiwa na wazee akatii. Sasa anataka awekeze nyumbani.
ndio
Hebu muelezee kidogo, amwamini nani? Kwa sababu kule hana historia ya wale watu.
Cha kufanya mimi kama vile kushauri, right? Cha kufanya ni yeye akamate safari. Atoke hapa aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Kule nyumbani atapokelewa na ndugu zake, kwa sababu kule watakuwa wanashakuwa na historia ya kusema eti kwamba ndugu yenu anakuja huko. Atafika pale ataangalia yupi ambaye anaweza kumsimamia kazi yake. Hata kama kumpatia ndugu yake, kuko tunaona vitu vingi sana ambaye hayuko ndugu yake, yani hakujui, hamjuani, lakini anaifanya kazi yako vizuri kusidi hata ndugu yako.
Sawa, ngoja kwanza nirudi kwa ndugu Shabani.
Yeah.
Ndugu Shabani, umefika Kongo ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilifikaga Kongo niko na miaka 12 hivi kama sijakosea.
Kama
Kama sijakosea ni 12 hivi. Ni Kongo.
12. Ulivyofika.